Ilala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha taarifa ya mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Segerea. Ofisi ya Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam ilipokea fedha za ujenzi wa kituo cha afya cha Segerea, fedha ya miamala ya tozo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI tarehe 16 mwezi wa 9 2021 kupitia akaunti ya miradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua za awali zilizofanyika ni kupitisha mapokezi ya fedha hizo katika kikao cha kamati ya fedha, ikiwa pia ni kuomba kibali cha bodi ya manunuzi cha halmashauri kwa ajili ya matumizi ya milioni 500. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo hiki kilitengeneza kamati tatu kutoka kwa wananchi: kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi kwa ajili ya kusimamia mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati hizi zinashirikiana kwa karibu sana na kamati ya kituo cha afya cha uendeshaji kwa ajili ya kusimamia mradi. Fedha zote kiasi cha shilingi milioni 250 zilizokuja kwa awamu ya pili, hiki ni kituo ambacho kinajenga kwa awamu ya pili ya tozo, zilihamishwa kutoka kwenye akaunti ya mkurugenzi kuja kwenye kituo cha afya Segerea tarehe 12 mwezi wa kwanza. Ofisi ya mkurugenzi iliandaa tangazo na kutafuta mafundi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majengo haya mawili, moja ni jengo la upasuaji lina fundi anayeitwa Akili Hamisi na lina mzabuni anayeitwa Rimaki Group, na jengo la wazazi lina fundi anayeitwa Bugi Ngeseni na lina mzabuni anayeitwa Monkeb Technology. Hatua iliyofikia mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa majengo yote mawili yako asilimia 50 na malipo ya mafundi yanaendelea kufanyika kwa awamu kulingana na muongozo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 68,835 na fedha iliyobaki mpaka sasa ni kiasi cha shilingi milioni 181,165 ambayo ni awamu ya kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto tulizonazo katika kituo hiki cha kwanza ni kuongezeka kwa gharama ya vifaa madukani kupelekea changamoto ambayo haiendani na BOQ. Na changamoto ya pili ambayo tunaipata ambayo pia imepelekea mradi kusua ni changamoto ya vifaa ambavyo tunanunua viwandani moja kwa moja. Tunapooda viwandani, pamoja na kuwa tumewalipa, lakini ni lazima waione ile asilimia yao ndio waweze kutoa vifaa. Kwa hiyo tulipata changamoto ya simenti, tulipata changamoto ya nondo na mpaka sasa hivi tuna changamoto ya bati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mipango mikakati ambayo tumeendelea kuifanya, kuwasiliana mara kwa mara, lakini vikao vya mara kwa mara kwa site kuhakikisha kwamba mradi unakamilika.
Lakini hapa tulipofikia pia tuna masupplier wawili. Supplier mmoja amekuwa kidogo ni shida na tumesharipoti kwa mkurugenzi, nadhani hatua stahiki zinachukuliwa. Supplier huyu wa jengo la hili la wazazi kwa kweli amekuwa akisuasua sana kuleta material, na material ambayo saa nyingine yanapatikana kwenye jengo la theater yanatumika pia hapa. Kwa hiyo tumesharipoti hilo na mkurugenzi na timu yake wanalifanyia kazi. Kwa kweli niseme tu tunatakiwa kukabidhi huu mradi tarehe 30 mwezi wa 4. Na jana tumekubaliana na mafundi na masupplier, wakati wanaanza kupaua waanze kufanya kwa pamoja plaster, plumbing pamoja na umeme. Kwa hiyo mimi niseme tu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kweli tuko nyuma kwa sababu ya changamoto hizo, lakini tunaamini wakati wa kukabidhi mradi tarehe 30 mwezi wa 4 ukija tena hapa hali hii hautaikuta namna hii na itakuwa nzuri, na naamini tutakabidhi mradi kwa wakati.
Kama ambavyo wameeleza hawa wataalamu, nilikuja mimi hapa kama wiki mbili zilizopita na kamati ya ulinzi na usalama. Wakati tunafika hapa, kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, na vifaa vilikuwa vinafikishiwa kule, vinashushwa chini, alafu ndio vinasogezwa tena kwa mkono. Tukawa tumeelekeza lifunguliwe geti lingine hapa kuona minzi zingine za kuleta hapa. Lakini changamoto kubwa, kipindi kile tunafika, jengo hili lilikuwa linaonekana kama liko mbele, hilo lingine lilikuwa nyuma kidogo. Sasa tunarudi tena, naona kwamba mwelekeo kwa kweli hauko mzuri, na mimi nimepata hizo taarifa leo za kwamba kuna baadhi ya vifaa vya ujenzi vinachelewa kufika. Sasa nafikiri ni kwa sababu ya masupplier, na mimi tumeshaelekezana na halmashauri kwamba tulifanya vizuri sana kwenye madarasa ya Uviko. Wapo masupplier ambao walikuwa ni wazuri sana. Mimi nimeshasema wa shortlist wale, tunapokuwa na miradi hii angalau tupate masupplier ambayo ni wazuri ili kuepukana miradi hii kusuasua. Sasa hiyo ndio status, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nikukaribishe uweze kuongea na kutoa maelekezo, na mimi niko tayari kuyapokea kwa ajili ya kuyasimamia.
Afisa manunuzi yuko wapi? Wewe ndio
Upande wa manunuzi umeenda sawa. Changamoto iliyopo ni material tunayoagiza viwandani mara kwa mara huwa yanachelewa kutokana na ile withhold tax.
Ndio inayotupelekea kuchelewa kwa vifaa hivi. Lakini vitu vingine vimeenda vizuri. Maagizo mengine ambayo nimepewa na mkuu wangu wa idara nimejaribu kuyafuatilia na kuyafanyia kazi kama alivyozungumza mkuu wa wilaya.
Kitengo cha manunuzi mna shida nyingi hapa Ilala. Machinjio, stori hizo hizo. Na hapa mkurugenzi, mpe mkurugenzi.
Changamoto iko kwenye upatikani wa material, na kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyosema, this time tutajipanga kuhakikisha kwamba tunapata masupplier wazuri ambao hawatatuangusha katika uletaji wa vifaa. Shida ilianzia tu kwa sababu sasa hivi tunatumia TANEP, mfumo ule wa TANEP, watu wengi huwa wanaingia kuomba kazi. Kwa hiyo wanavyoomba kazi hatuwezi kujua, kwa sababu kwa taarifa walizoweka kwenye mfumo inaonekana ni watu wazuri, lakini sasa unapowapa kazi, wanapoanza kuwa site huku ndio tunapata changamoto hizo. Na tushakubaliana, ishakuja hata mimi hapa, tumekubaliana wale wote ambao wanatusumbua kwenye uletaji wa material wote tutawaandikia PPRA wapigwe blacklist ili wasiombe kazi tena za halmashauri ya jiji.
Kinachofuata ni kituo kukamilika, hamna namna, si ndio?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni kuahidi tu kwamba tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tarehe 30 kituo kitakuwa kimekamilika, kwa sababu sasa hivi vifaa vyote karibu vipo, mbao zipo, bati wametuahidi halafu kwamba tutaenda kuchukua. Kwa hiyo kila kitu kipo. Kwa hiyo ni kuahidi tu tarehe 30 Mheshimiwa kitakuwa kimekamilika. Tutafanya kazi usiku na mchana.
Nilikasirika sana sana. Mbadilike. Kitengo cha manunuzi mbadilike. Na nyie watu wa manunuzi kuchekacheka na hao wa masupplier kwa sababu mmewapa kwenye mfumo, mnajuana, ndio mnashindwa kuwa control. Kuna msemo wa Wahindi wanasema, omba kaji kono nyuma, pata kaji kono mbele. Mmeshawapa kazi ndio wanatusumbua hapa. Lakini si mnajenga kwa force account. Sasa force account si unaamua kwamba bwana mkuu wa mkoa tunakosa simenti, pigia Camel, pigia nani Wazo, pigia wapi, kachukua simenti. Tumekosa mabati, pigia nani MM Steel, si wapi. Viwanda vyote viko hapa. Naomba baada ya kuondoka hapa mjitafakari, fanyeni kazi usiku na mchana. Na Mheshimiwa Diwani, hakikisha unasimamia watu wako wapate huduma ya afya kwa mujibu wa kalenda ilivyotolewa. Kituo kitakamilika lini?
Kituo hichi kimepata fedha za tozo na fedha zimeingia kwenye ofisi ya mkurugenzi tarehe 20 mwezi wa 10 na tukazihamishia kituo zahanati ya Gongo la Mboto kwa ajili ya utekelezaji wa urahisi. Na hapa tunajenga majengo mawili, tunajenga jengo la wagonjwa wa nje na jengo la maabara kwa maelekezo ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mpaka sasa hapa kuna kamati tatu, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Na mpaka sasa tumefanikiwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 57,236 na tumebaki na milioni 192 kwa awamu ya kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto tulionayo hapa kama unavyoona kituo kinaendelea, japo ndio tuna changamoto ya bati mpaka sasa hivi, lakini jana tumewasiliana na ARAF tukaambiwa Jumanne tutapata bati kwa ajili ya kituo hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Karibu sana kata ya Kipunguni. Kama alivyowasilisha DMO, kwa kweli tunaenda kwa kasi. Shida ilikuwa ni hiyo tu, bati, na tunaamini kama alivyosema Jumanne, na mimi nilikuwepo kwa DMO, tunaamini Jumanne bati zikija ndani ya wiki moja au wiki mbili kila kitu kitakuwa tayari. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kushukuru kwa kuja hapa. Eneo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa limekuwa na uhitaji mkubwa wa huduma za afya. Wananchi walikuwa wanaenda umbali mrefu sana kupata huduma. Na hata tulivyokuja hapa ni kwa sababu tu nafikiri leo kutokana na taarifa tulizozipata kwamba kuna msiba, wananchi wangekuja hapa wengi sana. Lakini kiujumla wamekuwa pia wakishiriki kwenye shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea hapa, na kwa kweli kwa ushirikiano ambao tulikuwa tunauona Tuliamini kwamba shughuli hizi zingeenda vizuri. Katikati hapo kulikuwa na shida ya supplier ambaye kwa kweli alikuwa anachelewa na alikuwa anawasumbua. Nishukuru halmashauri walimuondoa na sasa wana supplier mwingine. Kwa hiyo kama ambavyo umeona, lakini na mimi taarifa ya bati niliipata, walielekezwa kununua arafu pekee na material waliohitaji ni blue na kijani, ambayo material zile zilikuwa zimeisha. Lakini tumefuatilia, tumeambiwa Jumanne hiyo wanaweza wakapata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe uweze kuzungumza na wananchi hawa.
Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya waheshimiwa madiwani kwanza kukushukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ndani ya jiji letu, lakini kipekee utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kata hii ya Kipunguni ilikuwa na changamoto kubwa mbili ambazo wananchi walikuwa wanazilalamikia. La kwanza, tulikuwa hatuna shule ya sekondari, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais tumeweza kupata shule ya sekondari. Lakini changamoto ya pili, kama alivyoeleza mkuu wa wilaya hapa kakangu Ludugija, tulikuwa na changamoto ya hospitali. Wananchi walikuwa wanatoka hapa wanaenda kata za jirani kufata huduma. Lakini hivi sasa baada ya kukamilika hichi kituo, manake kero hizi mbili zote zitakuwa historia. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Lakini la mwisho ni kwamba mradi huu kulikuwa na changamoto kidogo ya supply. Kwa hiyo tulikuja hapa na kamati ya fedha na utawala tukaangalia hilo tatizo, tukamwelekeza mkurugenzi supply yule amuondoe, na kweli ametekeleza hilo agizo, na hivi sasa ujenzi unakwenda kwa kasi. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakupongeza namna unavyolisimamia jiji letu linavyokwenda vizuri.
Kuona fedha ambazo zimetoka bilioni 2.5 kwa ajili ya vituo vya afya 10 katika mkoa wa Dar es Salaam, ambazo Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha hizo zitoke, ni fedha za tozo ili kuleta huduma kwa wananchi. Katika ziara yangu nimeshapita Kigamboni, nimepita Ubungo, nimepita Kinondoni na leo niko hapa. Niseme tu kwamba pamoja na yote niliyoyaona, bado Ilala mnatakiwa kufanya kazi kubwa. Wenzenu wote wako mbele sana, na kila ninapopita changamoto inayojitokeza kule ilikuwa ni upatikanaji wa eneo. Sijasikia neno supplier. Supplier nalisikia huku Ilala. Maana yake kitengo cha manunuzi ndio imekuwa kansa katika wilaya nani jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo haiwezekani. Wenzenu nendeni kule, washapiga nilu, wamepiga rangi, umeme umeshawekwa nini. Nyie wenyewe mmekiri kupokea fedha mwezi wa 10 na wenzenu walipokea hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu, baada ya ziara yangu mkae mjipange, kwa kweli muende na kasi.
Let it go.